Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno ambalo Mwenyezi Mungu leo anapenda kutushirikisha kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi aya ya 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Mwinjili Luka anatusimulia mkutano wa kina mama wawili wenye nafasi kubwa kabisa katika historia ya ukombozi. Elizabeti ambaye katika uzee wake anapata ujauzito ili amzae yule ambaye atakuwa nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Bikira Maria pia anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili amzae yule ambaye analianzisha Agano Jipya. Manake uhusiano wa Mungu na watu kwa namna tofauti. Agano la Kale Mungu alihusiana na watu kwa njia ya manabii, ya watumishi wake. Kumbe katika Agano Jipya Mungu anahusiana na watu moja kwa moja. Kwa hivi ndio Yesu anazaliwa mwana wa Mungu. Kwa hivi hawa wanawake wawili, akina mama hawa, wanakutana na kila mmoja anatambua nafasi ya mwenzie. Na hasa Elizabeti tunaambiwa akijazwa Roho Mtakatifu anaongea maneno makubwa, kama ambavyo Bikira Maria akashukiwa na Roho Mtakatifu kama uvuli akapata mimba. Manake neno wa Mungu alifanyika mwili ndani ya Bikira Maria kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hapa sasa Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu, anatamka maneno makubwa kwamba Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote, kwamba Maria ni mama wa Mungu. Anasema iwaje wewe mama wa Bwana wangu nijie mimi? Na kwamba Maria ni mama mwenye imani. Anasema heri aliyesadiki, maana yatatokea alivyoelezwa na Bwana. Anathibitisha imani ya Mama Maria. Kwa hivi basi ni nafasi kubwa hapa ya mkutano wa hawa wakina mama wawili kueleza nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Majilio tunapoangalia historia ya ukombozi, jinsi gani Mungu amekuja kwetu, tunaona Roho Mtakatifu anahusika. Bikira Maria anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Elizabeth anaongea mambo makubwa ya kumweleza Bikira Maria kwa sababu amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi tutambue kwamba Majilio ni kipindi cha kumngoja Kristo Masia aliyekuja kwetu kwa njia ya Bikira Maria aliyepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kipindi kinachotukumbusha watumishi wa Mungu ambao waliongozwa, walijazwa na Roho Mtakatifu, wakaweza kuongea mambo ambayo yanaonyesha ujio wa Kristo kati yetu. Kwa hivyo Elizabeti anawakilisha watumishi wote wa Mungu, manabii wote walikuwa wananena, manake Kristo au Mungu alinena kwa vinywa vya manabii. Ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani yao. Hivi basi ni kipindi kinachotukumbusha kwamba tunampokea Kristo anayekuja kati yetu. Tunatakiwa tuongozwe na Roho wa Bwana katika matayarisho yote haya. Tusione kwamba matayarisho ya kipindi cha Christmas au cha Noeli ni matayarisho bila Roho Mtakatifu. Na kielezo kikubwa kwamba sisi wengi tunatayarisha kuzaliwa Kristo kila mwaka kwa sherehe za Noeli. Kwa hiyo kipindi cha Majilio tunakitumia kwa sababu kanisa linatukumbusha kwamba sasa Christmas iko jirani. Kwa hivyo kipindi cha Majilio, badala ya kukesha kusikiliza Roho wa Bwana anatuambia nini ili tumpokee Kristo, tunaangalia bajeti zetu zinasemaje, kununua mavazi mapya ya Christmas, kununua miti ya aina mpya ya Christmas, mapambo ya Christmas, na chakula gani tutakula Christmas, tutasafiri kwenda wapi, nani tutakula naye Christmas, kwa gharama kubwa. Kwa hivyo ni matayarisho ambayo hayaonyeshi kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Kumbe matayarisho ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu ni yale ambayo Mama Kanisa anatufundisha kwamba tukeshe. Ni kipindi cha kusoma vizuri maandiko matakatifu, kuwa na muda wa kutafakari maandiko ambayo yameandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, yaani Biblia, neno la Mungu. Ni kipindi cha kusali, cha kumuona Mungu ni baba yetu, kwa sababu hatuwezi kusema Mungu ni baba bila Roho Mtakatifu. Ni kipindi ambacho sisi tunatakiwa kufanya matendo mema, kuonyesha kwamba Kristo anakuja kati yetu. Yesu, kumbuke kwamba alizaliwa, hakukaribishwa katika nyumba za watu, alienda kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe, kwa sababu watu hawakuonyesha ukarimu na kutambua shida yule mama mjamzito wamkaribishe kwao. Hata nyumba za wageni hakupata nafasi. Haya yote sisi leo tunayafanya bado, pale ambapo tunatayarisha mambo yote bila Roho Mtakatifu. Hatuwasaidii watu wenye shida, hatuzioni shida za wengine, tunaangalia mahitaji yetu sisi ya kununua mti wa Christmas, ya kununua mavazi mapya ya Christmas, mapambo ya Christmas, chakula kizuri cha Christmas, safari tutakazofanya wakati wa Christmas. Haya yote yanaonyesha kwamba Roho Mtakatifu hatujampa nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo mkutano wa kina mama hao wawili wote wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu ni kielezo cha unyenyekevu wa mwanadamu ili ampokee Roho Mtakatifu. Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu akuongoze utambue ujio wa Kristo bila kuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo tuwe wanyenyekevu, tujifunze unyenyekevu, tumwache Roho wa Bwana aongee, atuelekeze ili Christmas iwe na maana kwetu. Kusudi Yesu asizaliwe tena kwenye zizi la ng'ombe. Kusudi Yesu apokelewe, asikataliwe. Kwa hivyo wewe leo usipojiandaa, usipoitumia vizuri majilio hiyo, unamfanya Yesu bado azaliwe katika zizi la ng'ombe. Usipoiandaa vizuri Noeli hiyo kiroho kwa kipindi cha majilio, bado wewe haumkaribishi Yesu. Mwache Yesu azaliwe katika nyumba yako, familia yako. Mwache Yesu azaliwe katika nafasi yako ya kazi, sehemu yako ya kazi. Azaliwe rohoni mwako. Na hayo yote yanafanyika katika kipindi hiki cha majilio. Tumsifu Yesu Kristo.